Miongoni mwa makosa ambayo yamekuwa yakijitokeza mara kwa mara ni pamoja na wamiliki wengi wa leseni kutoanza au kutoendeleza maeneo ya leseni zao na badala yake kuhodhi maeneo, lakini pia kutolipa ada stahiki za leseni, pia kutowasilisha nyaraka muhimu kama mpango wa ushirikishwaji wa Watanzania kwenye shughuli za madini, yaani local content plan, lakini pia mpango wa wajibu wa makampuni kwa jamii, yani corporate social responsibility, na nyaraka za taarifa za fedha kuonesha matumizi yaliyofanyika pamoja na vielelezo vya matumizi husika. Ndugu wanahabari, kwa mfano, kutokana na kosa la kutolipa ada stahiki za leseni, kiasi cha takriban shilingi bilioni 36 zinadaiwa kutoka kwa wamiliki na waliokuwa wamiliki wa leseni za utafutaji wa madini, leseni za uchimbaji mdogo wa madini na leseni za uchimbaji wa kati na mkubwa wa madini. Kufuatia uwepo wa makosa hayo, Tume ya Madini imetoa hati za makosa kwa jumla ya leseni 59 hai za utafutaji wa madini kwa sababu wamiliki wake hawajatekeleza masharti na matakwa mbalimbali ya umiliki wa leseni husika. Ukiacha makosa ya wamiliki wa leseni, kumekuwepo na baadhi ya waombaji wa leseni ambao wamekuwa wakitumia vibaya fursa ya uwepo wa teknolojia rahisi ya uwasilishaji wa maombi ya leseni, yaani mfumo wa online mining cadastral portal, kwa kuwasilisha maombi mengi bila kulipa ada stahiki na wengine kuwasilisha maombi bila kuambatisha nyaraka zinazotakiwa kuwasilishwa pamoja na maombi ya leseni. Katika uchambuzi uliofanywa na Tume ya Madini, imebainika kuwa hadi Februari mwaka 2024 kuna jumla ya maombi 2180 ambayo hayajalipiwa ada stahiki za maombi. Vile vile, katika uchambuzi uliofanywa na Tume ya Madini imebainika kuwa hadi Februari mwaka 2024 kuna uwepo wa maombi 409 ya muda mrefu ambayo wamiliki wake wamelipa ada za maombi lakini hawajawasilisha nyaraka muhimu zinazoambatana na maombi hayo. Kutokana na hali hiyo, namwelekeza Katibu Mtendaji wa Tume ya Madini kufuta jumla ya maombi na leseni za madini 2648 zilizoainishwa hapo juu ili kupisha waombaji wengine wapate fursa ya kuomba na kuendeleza maeneo hayo kwa manufaa ya taifa letu. Aidha, natoa onyo kali kwa wamiliki wa akaunti za uombaji na usimamizi wa leseni kwa njia ya mtandao ambao wameonyesha matumizi mabaya ya mfumo kwa kuwasilisha maombi kwa lengo la kuhodhi maeneo bila kumalizia taratibu za uombaji. Waache tabia hiyo mara moja, vinginevyo akaunti zao zitafungiwa. Mwisho, nitoe rai kwa wawekezaji wote wenye leseni za uwekezaji katika sekta ya madini kuzingatia matakwa ya sheria ya madini sura ya 123. Aidha, Wizara ya Madini itaendelea kuwapa ushirikiano wawekezaji wote wa ndani na nje ya nchi wenye nia ya kufanya uwekezaji wenye tija na kukuza uchumi kwa taifa letu kutokana na uvunaji wa rasilimali madini. Ndugu waandishi wa habari, baada ya kuyasema hayo, nitaka tu niwape mifano michache. Tumekuwa na changamoto kubwa sana. Maeneo mengi ya nchi yetu ya Tanzania yanahodhiwa na watu wachache ambao kwa mujibu wa sheria wanakuwa wamefuata taratibu zote, wanayahodhi lakini hawafanyii kazi. Tuna kundi kubwa la wachimbaji wadogo ambao leo wamekuwa wakihangaika kutafuta maeneo, lakini tuna kundi la wawekezaji ambao wako serious kuwekeza, hakuna maeneo, lakini watu wachache wameamua kuifanya sekta ya madini kama ni sekta ambayo wanaweza wakaitumia kama mgongo wa kutafuta kujiimarisha kipato kwa kuhakikisha kwamba wanahodhi maeneo makubwa na kutafuta baadaye fursa ya kunufaika na maeneo hayo, ili hali serikali inapoteza mapato kutokana na maeneo hayo kushikiliwa. Sasa nitawapa mfano. Nimetoa mfano wa watu sita tu. Kuna watu sita Wanashikilia maeneo yenye ukubwa sawasawa na ekari 13,503,312, sawasawa na mikoa ya Kilimanjaro minne. Imeshikiliwa na watu sita, haifanyiwi kazi. Wakati huo huo, watu hao wanahodhi haya maeneo, wachimbaji wadogo wakiingia kwenye maeneo haya, wakianza kuchimba, wakipata madini, wao wanawahi wizarani kuja kuleta maombi ya kupata leseni zao katika leseni za utafiti kwa ajili ya ku-upgrade kwenda katika leseni ya kati. Hatuwezi kuwatumia wachimbaji wadogo kama ndo chanzo cha utafiti. Tutakuwa tunawafanya watumwa katika nchi yao ya Tanzania. Tunataka katika sekta yetu tuwe tuna genuine investors, tuwe tuna watu ambao wanaweza kwa dhati kabisa kufanya uwekezaji, nchi yetu isipoteze mapato. Hivi ukikaa na eneo la ekari milioni 13 halifanyiwi kazi, limekaa, ni afadhali mimi niwape wachimbaji wadogo wataniingizia mapato serikalini kuliko utaratibu ulioko hivi sasa. Maeneo yamekaa, nchi yetu imeshikiliwa. Kuna mkoa ukienda, mkoa mzima una maombi ya leseni za utafiti na hakuna kazi ambayo inafanyika. Sasa tunaanza kusafisha mfumo wetu wa utoaji wa leseni ili tuwapate watu ambao watakuwa wako tayari kufanya uwekezaji. Hapa naye mtu mmoja ambaye peke yake ana leseni na maombi 973 ambao zina eneo la ukubwa kilomita za mraba 23,168. Yaani mtu mmoja ana mikoa ya Kilimanjaro miwili ya kwake peke yake, hafanyi kazi, kashikilia. Wakija hapa watu kutaka kufanya kazi katika maeneo yana watu. Wachimbaji wadogo wanahangaika, tunashindwa kupata investors ambao ni serious kwa sababu ya watu wachache ambao wanatumia fursa hii. Sasa tumefika mwisho. Tumefika mwisho, tumeanza na zoezi hili, tutaendelea kusafisha mpaka tuwapate watu ambao wako tayari kufanya uwekezaji, watu ambao wako tayari kufanya shughuli za madini. Na kwa taarifa tu, hichi ninachokifanya leo nilipaswa nikifanye mwaka jana mwezi wa 11. Kwa hiyo nina orodha ya mwezi wa 12 na orodha ya mwezi wa kwanza kuendelea kuzifuta, na nitazifuta. Nitazifuta kwa sababu hatuwezi kuiweka nchi yetu ya Tanzania iwe imening'inia na imeshikiliwa na watu wachache kuhodhi maeneo makubwa ambayo hayafanyiwi kazi. Tutayapanga vizuri, tutawaongoza vizuri ili mwisho wa siku nchi hii inufaike na rasilimali hii. Haya maeneo ambayo nayasema yameshikiliwa yangekuwa yanafanyiwa kazi leo, tungekuwa tunazungumza jambo lingine kwenye uchumi wa nchi yetu kupitia sekta ya madini. Kwa rai yangu ni kwa wale wote ambao wanajijua ni wamiliki wa leseni hawajazingatia sheria, wajiandae. Tunakwenda kusimamia sheria ili mwisho wa siku tuwapate genuine investors na genuine stakeholders katika sekta yetu ya madini ambao watafanya kweli shughuli ya uchimbaji. Na hapo mfano wa mwisho wa kumalizia, alikuja mtu mmoja mimi kwangu, alikuwa na malalamiko yake, nikamsikiliza. Lakini moja ya jambo ambalo nilimuuliza, nikamwambia kwenye mfumo hapa na kuona una leseni za utafiti 89. Nikikuangalia una uwezo wa kufanya utafiti katika leseni 89? Akaniambia sisi tumeshazoea miaka yote watu tunachukua maeneo tunakaa nayo. Sasa nikamwambia mimi kwa mujibu wa sheria nitakutaka uniletee taarifa ya kila baada ya miezi mitatu ambacho umekuwa ukifanya katika leseni hiyo na ukidhi mahitaji ya sheria juu ya leseni za utafiti. Kesho yake akaniandikia barua kwamba nimekaa nimefikiria, ni kweli na yahodhi maeneo siyafanyii kazi, naomba niyarudishe. Kayarudisha kwa barua maeneo 83, na akaniambia naomba niachie maeneo 6 niyafanyie kazi, na nimeelekeza tu mpatieni maeneo yake 6. Huyu amekuwa very genuine kwamba amekiri mwenyewe kwamba sina uwezo huo, lakini nilikuwa nayashikilia kwa sababu najua kuna siku moja nitampata mwekezaji na mimi nitanufaika, lakini sio kwamba alikuwa na nia ya dhati ya kufanya utafiti. Sasa watu wa namna hii wako wengi. Hii nchi ya kwetu sisi sote wajanja wachache Wasijifanye wao wanajua sana kuliko watu wengine ambao ukiwagusa kidogo malalamiko mengi sana. Nimeanza kuona wanaandika katika mitandao kwamba waziri hajashauriwa vizuri. Nataka niwaambie wale wote ambao wanafikiri kwamba katika zoezi hili tumekurupuka, hatujakurupuka. Tumezingatia sheria, tumezingatia taratibu zote. Kila ambaye leo namfutia leseni tulimtumia default notice kupitia anwani ambayo aliandika yeye wakati analeta maombi. Kwa kila mtu akaangalia katika sanduku lake la posta, alipelekewa default notice na tukampa muda wa kurekebisha, hawajarekebisha. Hatuwezi kuendesha nchi hivyo. Hatuwezi kuendesha nchi hivyo. Kwa hiyo tumezifuta na nitaendelea kuzifuta. Na nasema hii ni awamu ya kwanza na awamu nyingine tatu nitaendelea kuzifuta mpaka tuwapate watu makini kwenye sekta hii.